Mheshimiwa Susan Kiwanga.
Asante Mheshimiwa Spika. Nilikuwa naomba nipate majibu ya serikali na anaijua sana Mheshimiwa Magufuli barabara ya Kidatu Ifakara kilomita 80, na walisema kwamba wamesha sign contract na wananchi wamewekewa X, lakini mpaka leo haijulikani itajengwa lini. Lakini barabara hiyo waliahidi kwamba kutoka Ifakara mpaka Mlimba watajenga kwa kiwango cha lami na kutoka Mlimba mpaka Madeke Njombe kiwango cha changalawe, lakini mpaka sasa hakuna dalili zozote za barabara hii kujengwa na wananchi wanazidi kupata shida. Je, ni lini sasa serikali?
Lucy Owenya, unafanyaje? Endelee.
Mheshimiwa Spika, wananchi wa Kilombero na Njombe kule Madeke wanataka kupata majibu ya serikali. Ni lini sasa hii barabara itajengwa kama serikali ilivyoahidi?
Ndio jirani yetu sisi. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Kiwanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa serikali imekwisha ahidi na imeshaanza kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha barabara ya kutoka Kidatu hadi Ifakara inajengwa kwa kiwango cha lami. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza daraja la Kilombero ambalo kazi zake zinaendelea na jumla ya bilioni 53 zinatumika kwa ajili ya kulitengeneza lile daraja ili hata ule ujenzi utakapoanza wa barabara ya lami ile aliyoizungumza Mheshimiwa mbunge uweze kukamilika vizuri. Kazi za sasa hivi ambazo zinafanyika katika barabara ya Kidatu hadi Ifakara ni kufanya feasibility study na detailed design, na bahati nzuri tulipata fedha kutoka USAID na zingine kutoka ndani ya World Bank. Kwa hiyo napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami mara baada ya feasibility study na detailed design kukamilika. Kwa hiyo zile X zilizowekwa kwenye zile nyumba ni katika kuhakikisha tu kwamba ni mahali gani ile barabara itapita itakapokuja, kwa sababu upana wa barabara ile ni lazima izingatie viwango vya kimataifa vya mita zinazotakiwa kwa barabara ambazo ni trunk roads.